Family, this is Kusoko ya Boya. God damn it. Hey, if this is your first time to see me, umebahatika kumuona mwalimu bora kuliko wote wa physics in this country. Physics iko hapa. I'm just running the street. I'm the number one. Hey, punk, I'm the number one and only one best teacher of physics in this country. God damn. So I'm just going for electrostatic, so for form 2. Wala sio for form 4. Form 4 na form 2 tokeni hapa. So hapa ni kwa ajili ya form 5 tu electrostatic. Haya, form 5. Na hii ni special video kwa ajili ya wale wa Zanzibar tu. Eh? Kwa sababu wameshalipia. Okay. Tuende electrostatic. Electrostatic kwa form 5 una part tano ambazo unatakiwa kuzijua. Kama hujui part ya hapo moja wapo, maana yake hujaijua electrostatic vizuri na probably maswali yatakupiga. Yaani ili ujue kama uko shallow, maana yake maswali yanakugonga. Kukugonga haimaanishi kwamba hujui. Ila kuna vitu hujavijua bado, au? Mm. Sio kwamba haimaanishi kwamba hujasoma. Umesoma ila kuna part hujagonga. Kwa hiyo uko shallow, maswali yanakuuliza unashindwa kulink out the concepts, eh? Ndio maana ni msingi lazima ufundishwe na mwalimu mwamba na mnyama kama mimi, mnyama kama mimi. This is kusema kwamba god dang. So form 5 electrostatic tuna part kuu tano. Part ya kwanza ni electric charge. Electrostatic naanza hapo na electrostatics, statics, statics. Electrostatics, tuna electric charge, electric charge, electric charge, electric charge. Lakini part ya pili ambayo tunaangalia kwenye electrostatic kwa form 5 tunaangalia kuhusu fields and forces. Fields, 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 fields and forces, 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 forces. Alafu part ya tatu ya msingi kabisa ambayo tutaangalia kuhusu Gauss's law kabla ya kuangalia potential. Gauss's law, Gauss's law. Alafu part ya nne itakuwa ni kuhusu potential, potential, potential. Alafu part ya tano itakuwa ni kuhusu the capacitor, capacitor, capacitor. Okay? Let's move on, my man. So I'm just going to start with the electric charge. What's about the electric charge? Part ya kwanza electric charge. Electric charge. Electric charge. Kuna wanafunzi wanasema is the particle, na kuna walimu wengine maboya kama kile kitabu ambacho nilikamata nikazungushia hivi nikawa natumia pale WhatsApp. Kitabu kiboya nani ile imeandikwa sijui nini, sijui Chambiro, sijui imeandikwaje kile kitabu. Eti anaandika is the only thing. Is the ah, no, no, no. Charge is the property. Ah, get me clear. Charge, na kwa walimu sio jua about the charge. The charge is the property of the fundamental particle, ambazo hizo fundamental particle ni zile subatomic particles, electron, protons, ambazo zina give rise to the forces when placed in electric field au magnetic field. Kwa talk about the charge is the property of the subatomic particles. So talk about the electric charge is the property of subatomic, atomic particles which give rise to the forces when placed in magnetic or electric fields. Ndio maana tunaanza kwanza kujifunza charge, this property, then we start about the fields and forces. Kwa sababu that property ndio itakao determine the forces and direction of fields and what and what whatever. By the way, nimeanza kutembea kabla sijaanza kukimbia, nimeanza kukimbia kabla sijaanza kutembea. What is electrostatics? Electrostatics gets me clear. We have electricity, which is the study of electrons. So when we study electrons in motion, we call it current electricity. But the flow of charges, meaning the charges in motion, we call it electric current. There is a difference. Also, we study electrostatics, the accumulation of the charges. But the study, we call it static electricity. So when we speak about electrostatics, is the study of accumulation of charges. The accumulation of charges, we call it static electricity. Do you get that?
So there is a study and there is the accumulation of charge, and there is a study of motion, electrons in motion, and there is the flow of charges. Okay, let's move on to the electric charge. So here, for the electric charge, you need to know two things, two basic things. The first thing, you need to know about the properties of charge, and you need to know methods of charging. Ah, sasa teacher, sisi zinajulikana. Ujui wewe, ujui, ujui. There is a problem here in answering these questions. Most of students, asilimia 99, they don't know. They don't know how to differentiate between the conduction and induction. It's not all about the students. Hata walimu. I've just seen kitini kimoja, ngoja ni simple brand, lakini kitini cha sijui ni kitini, sijui ni kitabu, kana nadhani anaiangalia video zangu, maana anajua anajiangalia sana na kuzikosoa video zangu. Ali Abdallah, page number 9, I think something like page number 9. Swali sikumbuki namba swali, ila nitaipost. Hajui kutofautisha kati ya induction na conduction. That's another problem. Okay. Let me not, ngoja nisiongee siasa hapa. So let's continue with our properties. Eh? So there is a problem here in methods of charging. There is a problem in methods of charging. Okay, let's speak about the properties of charges. Properties of charges. There are 5 properties of charges here that let's speak about. Okay. Properties of charges. Of charges. Tukiongelea kuhusu properties of charge, charges, they tend to attract if they are unlike. Hiyo unajua form 5. Unlike attracts. While like repels. That is the law of electrostatic, fundamental law of electrostatics. Law of electrostatic, fundamental mental law of charges. Charges. Sawa? Cha pili, we just say the force between the charged particles is inversely proportional to the square of their distance apart. So kama hapa hii ni charge moja na hii ni charge nyingine zimeseparatiwa distance r, force yao itakuwa ni inversely related na square of their distance apart. So we say the force between the charges is inversely proportional to the square of their distance apart, their distances apart. Lakini cha tatu ambacho unatakiwa kujua, charge is always quantized. Charge is quantized. Quantized. Nikisema charge ni quantized, namaanisha kwamba charge, we have a small discrete amount of charge. Yaani kuna charge moja ambayo ni ndogo kabisa ambayo kutokea hapo sasa charge zozote inataka kwambia charge ni 200 coulomb. Maana yake hizo 200 coulomb zimetengenezwa na vichaji vidogo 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 ambavyo watu wakasema kamoja kabisa kachaji kadogo kabisa kanaitwa 1.6 times 10 negative 19. Hiyo ndio fundamental charge. Kwa hiyo tunasema charge has a specific discrete quantity. Kwa hamna charge ndogo zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema has a specific quantity, tunasema charge is quantized. Kwa hiyo we have a small quantity. This means kwamba a smallest charge ni Q sasa na 1.6 times 10 negative 19. That's what we mean by quantized, charge is quantized. Also, charge is conserved. Charge is conserved. Charge is conserved. Charge is conserved. Point number 4. The charge is conserved. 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 This means kwamba charge for an isolated system, charge is never created nor destroyed. So maana charge haiwezi kutengenezwa wala kuundwa. Maana for an isolated system, charge, the total charge remains constant. For example, you have the capacitors. A capacitor, alafu ukachukua capacitor nyingine ambayo labda haijawa charged ukaiunganisha. Charge za huyu capacitor zitahamia kwa huyu, lakini ukisummate the total charge, kama mwanzoni huyu tulikuwa na 10 coulombs, huyu alikuwa ni 0. Finally ukijumlisha bado utapata ni 10 ile ile. Charge anaweza akahama au anaweza akawa gained, lakini for that system charge haiwezi kupotea, labda kwamba charge imeisha.
Ila inaweza ikawa converted kwenda nani. So speaking about the charge for an isolated system, i.e. isolated total charge for isolated system is constant, constant, constant. How? Constant. That's what we speak, punk. That's what we speak about the charge. Okay. Let's talk about methods of charging. Huh? Let's talk about the methods of charging. Huh? Before that, we have the two types. Types of charges. Charges. So we have the positive charge. Positive charge, and we have the negative charge. Charge. Oh, lakini we have the methods of charging. Methods of charging. Charging. Very important kidogo hapa, hapa, hapa. Many of you don't understand about this. There are three methods of charging, as you know. There is the conduction method, or we say the contact method. There is a rubbing method, and the third one is about the induction, when two things are just brought closer. But hey, punk, we have contact method, we have the rubbing method, rubbing, or we call it the friction, rubbing method, and the fourth one we have what we call the conduction, with the induction method, induction method. Okay, let's start with the friction method, or we call the rubbing method. So we start now with number one, a friction method, friction, charging by friction, charging by friction. This is the method of charging whereby one object is just rubbed against the other, each other. So one is rubbed against each other. So tukiongelea hii method huwa tunaita scientific term triboelectricity. The phenomena by which one object is charged when rubbed against the other, we call it triboelectricity. Asa angalia kitu ambacho ulikuwa ukijui. Sikia kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusu triboelectricity, yani charging by friction, ni kwamba unapochaji hivi, chaji kinachomove kwenye electrostatics ni electrons tu, not the protons. It's so difficult to move the protons. Tunaposema it's a positive charge, we mean the electron has moved, the deficiency of the electron from that region. That's why tunasema that is positive, meaning there is a deficiency of electrons. But it's not that we have supplied the positive charge. Get me clear. What only moves is electrons. Kwa hiyo unaporub one against each other, kwa mfano ni karodi labda kakalamu ulikuwa unafanya, maana yake yenyewe itapata electron, itavuta electron kama yenyewe itakuwa ni negative baada ya kurub na material fulani ambayo labda itabaki positive. Electron inatoka. Hey, hey, sikiliza kwa makini. Electron inatoka kwenye material ambayo yana low work function. Kama ni form 5 hujasoma modern physics, maana yake hujui hili term work function. Work function, sikiliza, kila metal inakuwa na nguvu fulani ambayo ikivuka hiyo nguvu ya kuzishikilia electron zake, electron wanatoka. Kwa work function mtasoma kwenye photoelectric kule kwenye nani, kwamba kwenye modern physics kwamba mwanga ukimulika hapa unatoa electron kama tu ule mwanga una nguvu kuliko work function ya metal. Kwa work function ni nguvu ile binding energy ya metal ya kushikilia electron zake. Kwa sasa kama material yako yana low work function inamaanisha yatalose electron ukilinganisha na yale material ambayo yatakuwa na high work function, maana yake ndio atakayochukua electron. Kwa maswali sasa ya hapa kwenye charge, kwa mfano when a silk and a fur are rubbed together, show the direction of electrons if the fur has larger work function than the silk. Kwa maana yake tutasema zitatoka kwenye mwenye high work function to the lower work function. Maswali kama hayo. Pale kwenye kitabu changu nadhani mnaona nimeandika maswali zaidi ya 20 kama sio 30 about that case, just the electric charge. Kama huna kitabu changu, make sure you DM out the WhatsApp and my staff will send it for you. So speak about the friction, we talk about the triboelectricity. Triboelectricity. So this is what we call the tribo.
Triboelectricity, electricity. Okay, so speaking about the triboelectricity, this is the phenomenon. This is the phenomenon, mdogo wangu. This is the study. This is the phenomenon. Triboelectricity, electricity, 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 electricity. By the way, triboelectricity is the phenomenon of charging, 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 charging a body by rubbing, rubbing, rubbing against each other. Na hapa metals huwa tunazipanga kulingana na work function, mdogo wangu, ambazo tunazipanga tunaita triboelectric series. Kwa ukisikia triboelectric series, this is the arrangement of metals depending on their ability to lose or to gain electrons. Kwa tunasema kwamba triboelectricity, triboelectric, electric, electric, electric arrangement, au tunasema series, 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 series. This is the arrangement, is the arrangement, is the arrangement of metals, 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 depending on the ability to gain or lose electrons, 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 electrons. Na hapa inategemeana na work function. Siku zote sa criteria ambayo hamjui ni kwamba electrons kwamba tunasema kwamba electrons, kitu ambacho ulikuwa hujui, electrons when two material are rubbed against each other, electrons flows from material with high for with the low work function to those of high work function. Kwa kuna kitu kama hicho hapo. Hey. Kwa hapa basically on friction we work under the principle of work function. All about that. Let's talk about the other method. Huh? The other method is about induction. Induction method. Huh? B. Induction method. Induction method. Induction method. Napoongea kuhusu induction method, it's a method of charging whereby one object is brought nearby the other. So the body is just charged, the little body is just when a charged body is brought nearby each other. Sasa hapa kuna tofauti kati ya induction na conduction. Kwenye conduction unaleta kitu ambacho unataka hiyo charge iwe induced. Kwa mfano this is a neutral body, naleta ambayo kama mimi kile nataka nikicharge positive, naleta kitu positive. God damn! Narudia, kama kwenye induction, kwenye conduction, kama nataka kuchaji hiki kitu positive, naleta kitu positive. Kama nataka kuchaji negative, naleta kitu negative. Hiyo ni conduction. Kwenye induction nasogeza kitu karibu kile ambacho ni opposite na charge inayotaka hiki kiwe charge. Kwa mfano neutral, nataka nikichaji kiwe positive, naleta negative. God damn, alafu na F. Alafu nikitaka nikichaji negative nitaleta positive, alafu hiki na ki F. Hicho kitu wengi hamkijui. Rukia ni kuonesha hivyo vitu vinapatikana kwa fundi pekee. Only and only the best teacher of physics in this country ever. Okay, so speaking about the induction, we say the method of charging is the method of charging, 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 whereby one object is brought nearby the other, the other, the other, the other, the other, the other. Haya, twende hapa, twende hapa. Manake tunasemaje kuhusu induction? How do you say kuhusu induction? Tunasemaje kuhusu induction? Tunasemaje kuhusu induction? Sasa leo tunapoongelea kuhusu induction, maanake tunaongelea vitu vifuatavyo. Tunaongelea vitu vifuatavyo. Tunasema kuhusu induction. Tunasema kwamba when charging by induction, when charging by induction, tunasema kwamba an opposite An oppositely charged body is brought nearby a neutral body. Manake kama manake nataka kucharge positively, charging positively, charging positively. For example, nataka kucharge positively, manake what am I going to do? Nitachukua a body, for example this one. In case you don't know, for the conductors, you might, when charging them, you need to hold them by using an insulator. So this is an insulating material here. We use the insulating material to hold out the metal sphere, a metallic sphere, a metallic sphere. So we hold it by using the insulators. Tukichukua hapa, manake hii ndio tunataka tuicharge au? Mm-hmm. Nataka tuicharge positively. Kwa by induction naleta opposite charged body, opposite charged body, positive, mimi naleta negative. So what happens kwa huyu? Manake electrons wa huyu nikiwaleta hivi, angalia, angalia vizuri hapo, angalia vizuri, this is the body hapa. This is the body, naleta ma negative hapa au mnyama. Kwa maana yake nikisogeza hapa, hawa electrons watakimbia huku, alafu huku kutabaki positive, kutabaki positive. Mimi nataka ni charge positive. So what happens ni kwamba huyu manake nina F. Nikimu F manake what happens? Get me clear, get me clear, get me clear. Na F hapa nimemleta na F hapa. Hapo sijui kama inaonekana, maana alama ilikuwa inaishia hapa. Shwa shwa shwa. Ehe, manake electrons wataflow kutoka kwenye F watakuja hapa ku neutralize hapa. Au maanake electrons watatoka huku, watatoka hapo kwenye sphere kwenda kwenye F. Kwa maanake electrons will fall down. Kwa hapa hiki finally kitakavyobaki kitabaki kuwa ni positively charged, positively charged. Why? Kwa sababu electrons watakuwa wameflow kwenda kwenye ground wakati huyu hapa yupo. Kwa huyu hapa unamtoa tu fresh fresh, anakuwa amebaki hapo the negative. That's what is happening kwenye induction. Lakini kama nataka kumcharge negatively, what will happen? Charging negatively by induction, charging negatively by induction, charging negatively by induction, charging negatively by induction. Let's talk about the charging negatively by induction, by induction, charging negatively by induction. Tuongelee kuhusu charging negatively. Charging negatively, negatively, negatively by induction. Charging negatively by induction. By induction unafanya vipi? Unachukua huyu shwa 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 shwa. Ah, hiyo ni insulator ndogo wangu. Kwa hiyo unaweka hapo insulator, insulator, insulator. Sisi tunachaji hii spherical metal. Kwa hiyo metal uishiki hivyo na ushikia insulator. Ili usichaji this flow kwako, sababu wewe ni conductor au ume connect na earth. Kwa hiyo sasa hii nataka icharge negatively, mimi naleta positively kwa sababu hii ni induction method, naleta positively charged object. Nikileta maana yake electron wote watavutika kuja upande huu. Ah, halafu huko panabaki kuwa positive. Kwa what happens, mimi hii na earth niki earth kama kawaida, ila direction saa zile ilikuwa direction electrons wana flow kwenda kwenye earth. Sasa hivi electrons wanabidi watoke kwenye earth kuja ku neutralize huko, kwa sababu huku ni positive na tumeconnect kwenye earth. Earth inakuwa ina potential of many electrons. Kwa hiyo maana yake hapa itakuja hapa. Au kwa electrons ikija hapa zina neutralize hii object finally hii hapa mimi nikitoa na hapa ilikuwa na negative na hapa tena kuna electrons nyingine kutoka kwenye earth kuja hapa, maana yake ya a number of electrons hapa zimeongezeka, kwa hiyo imekuwa charged negatively. Baada ya kuwa nimemtoa huyu positively, nimewaseparate sasa, nimewaseparate mbali hapo, nakuwa nimecharge by what we call the induction. Is different kama ukiwa una charge by conduction. Angalia tunavyo charge by conduction kidogo. Angalia sasa by conduction. When charging by conduction, conduction method of charging, conduction method, conduction method, conduction method of charging, conduction method of charging. Let's talk about the conduction method of charging. Conduction method of charging. Haya, conduction method, conduction method of charging. Conduction method of charging tunafanyaje? Tunasema this is the method of charging ambapo whereby two objects comes into contact to each other. Manake the method of charging is the method of charging, charging a body, whereby one object comes into contact Contact to each other, each other. Ambapo sasa itakachotokea hapo kwenye contact method, kwenye conduction method itakuwa ni unyama unakuwa hapa. Angalia hapa dogo, tunachukua object of the same charge ambayo tunataka neutral body ibadilike iwe charge hiyo. Kwa hiyo tunasema method charging whereby one object is brought into another. Maana tunasema becomes into contact or comes into contact with the other. Ambapo tunasema kwamba the object the same the object the charging object, charging body should have the same intended charge. Kwa maana yake tunasema hivi, kwa mfano sasa nataka kucharge, charging negatively. Maana yake nikitaka negative naileta negative. Maana yake angalia hapa, nachukua hapa, nachukua hapa mdogo, nachukua hapa, nachukua hapa, nachukua hapa, nachukua hapa. Hapa, hii hapa neutral body. Neutral body nailetea negatively hapa, nailetea negatively charge ni nikiletea hapa maana yake nataka iwe negative, naileta into contact, kwa naigusanisha, naileta hapa, let me say, naileta hapa, naileta hapa into contact with this body. Shwa! Nikileta into contact maana yake hii electrons watahamia hapa, watagawana electrons. Na charge hapa, maana yake kuipata charge itakuwa ni huyu charge wa huyu nagawa kwa mara mbili, au? Mm-hmm. Kwa utasema kwamba hii object finally itakuwa ni shwa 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 negatively charged, negatively charged. No anything hapa by conduction. Maana yake ni charge tu anahamia hapa kwa sababu inagusanisha. Charge wanahama, au? Metallic spheres. Haya, let's say charging positively. Positively. Maana yake tutasema kwamba ni charge huyu hapa. Hii ni neutral body. Hii ni neutral body, hii ni neutral body, hii ni neutral body, hii ni neutral body. Au maana yake naileta labda nataka ni charge na body nyingine ambayo ni positively charged. Shwa. Maana yake finally ni kwamba electrons wa huyu watahamia hapa. Wakihamia hapa, maana yake huyu amelose electrons ili kuja ku neutralize hapa kwa kiasi kile kile ambacho charge ya huyu itakuwa sawa na huyu. Unapofanya by conduction, maana yake finally the charges should be the same, au? Ehe, maana yake sasa charge ya huyu itakuwa sawa na huyu, maana yake huyu amekuwa positively charged. Finally hao wanakuwa positively, ila sio kwamba proton wamehamia huku. Ah ah. Ah ah. Ah, that's wrong. That's wrong. So only the electrons moves to here. So this one seems to be less negative as it was. Ime lose electrons, maana imekuwa positively charged. So this is positively, positively, positively charged. Kama hii hapa, maana hii hapa nayo imekuwa positively charged. Hii ilikuwa positive charged. Hapo unyama, hapo ni unyama. Sasa hapo mbele wako umejua mambo. Sasa sikia kuhusu concept of charge sharing. Concept of charge sharing. Ukichukua vitu viwili, hiki kina chaji, hiki kina chaji, ukavileta pamoja, au hiki kina chaji na hiki kina chaji, ila hiki kina chaji kubwa kuliko hiki, what happens? Wewe nikufundishe concept of charge sharing kabla tujahama kuhusu electric charge. Haya, tuangalie hapa. Nafuta, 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 nafuta. Let's speak about this. Let's speak about the concept of charge sharing. Concept of charge sharing. The concept of charge sharing, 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 sharing. Wow. Sasa tukiongelea kuhusu concept of charge sharing, tunasema hivi: kama una object mbili, sikia vizuri, kama initially you have these spheres, initially una sphere hii ina Q1, ina charge 1, na hii sphere yako hapa umeweka kwenye insulator, ina charge 2. Finally, baada ya kuzigusanisha, after contact, connect, sema contact and separate.
Baada ya kuziseparate, baada ya kuwa umezikutanisha na ukaziseparate hii na hii, charge zitakuwa let's say final charge Q1 na hii final charge Q2, Q kubwa. Sasa je, quantity ya huyu itakuwaje? Hawa finally charge ya huyu huwa ni sawasawa na huyu, Q1 ni sawasawa na Q2 baada ya kuwa umezikutanisha na ukaziachanisha. Lakini zina mahusiano gani na initial charge? Inategemeana na kesi. Kwa mfano kesi ya kwanza, kuna kesi kuu mbili. Kesi ya kwanza kabisa ni kama huyu alikuwa positive na huyu ni positive, au huyu ni negative na huyu ni negative. Maanake the same charge, same charge itakuwaje? Ni utachukua chaji ya kwanza utajumlisha na chaji ya pili, alafu utagawa kwa mbili, ndio utapata sawasawa na final charges ambayo Q1 au ni sawasawa na Q2. Kama kwa mfano huyu ni 10 coulombs negative, 10 coulombs negative, ukichukua let's say huyu ni 20, huyu ni 10, 20, huyu ni 10. Kwa hiyo ukichukua ukiwajumlisha utapata 30. Ukigawa kwa mbili unapata kumbe finally watakuwa na 15 15. Maana yake wataungana alafu watagawa kwa mbili utapata ile total charge. Haya, kutokea hapo kesi ya pili, je, kama mmoja ni positive na mwingine ni negative, what is going on? What can you fuck those questions? Let's speak about this. Eh? How can you do? How can you do those questions? Eh? Tunasema hivi, kesi ya pili, kesi ya pili, kesi ya pili. Kesi ya pili ni kama hizi charge dogo, kama hizi sphere zako, kama hizi sphere zako, let's say ni Q1 sasa hapa. Manake one is negative, one is negative and the other is positive. So what will happen? Nini ambacho kitatokea hapa? Maana yake ni kwamba final charge kama kawaida Q1 ni sawa na Q2. Hapa itadepend nani aliyekuwa mkubwa, ambapo kama if Q1 ndo alikuwa mkubwa kuliko Q2, utakachokifanya wewe sasa, maanake hizi initial charge yule pale kwa mkubwa kuliko huyu, maanake final charge itakuwa ni Q1 ni sawasawa na Q2. Final charge zinafanana, lakini quantity yake itakuwaje? Utachukua charge ya yule mkubwa, magnitude sio sign. Kwa hiyo siweke negative 10, itakuwa 10 tu au ehe, alafu natoa quantity ya yule mdogo Q2 hapa, alafu nagawa kwa mbili. Kwa hiyo kama maanake initially nilikuwa na negative 10 huku na post pale na, I mean pale na negative 20 hapa na negative 10. Kwa maana yake ni sawa sawa nachukua yule pale 20 natoa 10 nabakiwa na negative 10. Na final answer should have the sign of yule mkubwa. Maana yake atakuwa ni negative 10 nagawa kwa mbili itakuwa negative 5. God damn. Kwa mfano maana yake B kama if Q2 ni mkubwa kuliko Q1. Maana what will happen hapa? Maana yake utachukua Q2 magnitude itatoa Q1. Lakini maana the final charges Q1 itakuwa ni sawa sawa na Q2 na itakuwa sawa sawa value yake ni nini? Nachukua magnitude ya Q2 kwa sababu ndio mkubwa, natoa Q1 over 2. Magnitude sio the sign. Ukiweka sign unakosa. Oho! Haya, kutokea hapo sasa tunakuwa tumemaliza swala la electric charge. God damn, this second boy, I'm signing out. Ah! Ah. Haya, baada ya hapo tunaenda video ya pili inaitwa Fields and Forces. By your information, I'm the best, best ever, best teacher of physics in this country. 2024, 2025. Sikuseko ya boya. Ah. Kama hujapata kitabu changu mdogo wangu, hakikisha ume DM out WhatsApp ili upate hicho kitabu. It's cheap, cheap book. Bure. Woo!